Naam, nashukuru sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa kuisoma taarifa hiyo ambayo inatupa utangulizi. Mtazamaji, nasalia katika kaunti hiyo hiyo ya Busia. Vijana kutoka kaunti ya Busia wameghadhabishwa na kile kitendo ambacho kilishuhudiwa jijini Nairobi siku ya Jumatatu wiki hii, ambapo seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah alishiriki kwenye maandamano pamoja na kizazi cha Generation Z wakipinga utekaji nyara ambao umeshuhudiwa humu nchini. Wakizungumza na vyombo vya habari, vijana hao wametoa makataa ya kutaka seneta huyo kurejelea kazi yake ya uwajibikaji na utendaji kazi kikatiba, la sivyo watambandua katika wadhifa huo na vile vile kumtaka ajiuzulu iwapo ameshindwa na utendaji kazi kama seneta wa kaunti hiyo.
Tell my mom I did my best. Tell my mom I did my best. Ziggy ziggy.
Thank you so much.
He might have the other interest, but specifically we the people of Busia deserves his leadership. And that leadership that we are now missing. We Busia young people, Busia youths are missing the representation of our senator at the legislative level. And that's why today we are here to show our disappointment and to make some requests. Actually, it's not a request, to tell him, to remind him to do whatever we people of Busia elected him to do.
As the youth of Busia County, we've watched with deep disappointment and frustration as our elected Senator Okiya Omtatah has failed to prioritize mandates given to him by people of Busia. When we elected Omtatah as a senator, it was with the expectation that he would represent the interest of Busia residents, hold the county government accountable, and ensure that funds allocated to our county are used transparently and effectively for the benefit of people.
If Senator Omtatah wishes to continue with his activism and litigation, he is free to do so as a private citizen. However, his involvement in what increasingly appears to be conmanship and extortion through litigation must be condemned in the strongest terms possible. If Senator Okiya Omtatah fails to resign effective immediately, we the youths of Busia shall immediately kick start the process of collection of signatures to recall him in line with the Constitution of Kenya.
We call upon the people of Busia, civil society organizations, and all well-wishers to join us in demanding Senator Omtatah's resignation and all join us in the collection of signatures to recall him.
Na mtazamaji, katika swala lilo hilo linalofungamana na utekwaji nyara wa vijana humu nchini na watu kutoweka kwa njia isiyoeleweka, mbunge wa Endebess kaunti ya Trans Nzoia Daktari Robert Pukose amejitokeza na kukashifu vikali, huku akitaka serikali kuweka mikakati mwafaka kwa kuimarisha vyombo vya usalama na